Kuna jambo moja nataka niwaambie ndugu zangu, sisi ndio wenye chama. Yaani sisi ndio wenye chama. Hao viongozi ambao wanaenda kupiga kura huko taifa, sisi ndio tumewaweka kwenye zile nafasi. Kwa hiyo sisi tunapoongea hapa, sisi ndio wenye Chadema, ndio wanachama wa Chadema. Kwa hiyo sauti yetu lazima iheshimiwe na wajumbe. Zile ni kura za uwakilishi tu. Tunategemea hata kwa wapiga kura wanaotoka Karatu wahakikisha wanazingatia maoni yetu sisi wananchi. Tunasema nini na wanachama wa kawaida. Lazima kura ziende kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu Watanzania na wananchi walio wengi wa Karatu wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Hata tunamwomba mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini Mheshimiwa Wakili Welwel, tunamuomba msimamo wake ule aliotangaza Dar es Salaam aubadilishe, kwa sababu sisi wananchi wake huku tunamtaka Tundu Lissu. Kwa hiyo si vema kwenda kinyume na sisi wakati sisi na yeye ni kitu kimoja. Tunaomba sana msimamo wake ubadilike na kura yake aelekeze kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu wananchi wa Karatu ndivyo wanavyotaka hata kwa sasa. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sisi tulioko hapa pamoja na Mheshimiwa Godbless Lema, sisi sio machawa wa mtu yoyote, hakuna chochote ambacho tunabembeleza. Yaani Chadema haihitaji, sisi hatuhitaji kitu kwa Chadema zaidi, badala yake Chadema inatuhitaji sisi zaidi. Kwa hiyo tunapokuja hapa hatuna maslahi yetu binafsi, tunaleta yale maoni ya kweli kabisa ambayo wananchi wa kule chini kabisa, wale wazee walio kule chini, vijana wanataka nini. Kwa hiyo kuhusu Mheshimiwa Godbless Lema, mimi naomba binafsi, nafikiri na hii timu yangu tulikuwa tunafuatilia hapa, tunampongeza kama timu ya Karatu kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu amesimama upande wa wananchi na amesimama upande wa haki. Ni Godbless Lema yule ni kamanda kweli kweli, ni mwamba. Kwa hiyo yule kamanda tunamtegemea. Mimi binafsi nafikiri, maoni yangu, kama Lissu atashinda, jamani, nafikiri anafaa kabisa Godbless Lema awe katibu mkuu wa chama chetu. Kwa hiyo tunatamani sana awe kwenye nafasi kubwa kubwa. Huwezi kumwacha mtu kama yule akakaa mtaani tu, ni ngumu sana. Kwa hiyo Godbless Lema ni matarajio yetu. Mheshimiwa Tundu Lissu na John Heche wakishinda, watampeleka kwenye nafasi kubwa zaidi huko juu. Jambo la pili ndugu zangu ni kuhusu kilio cha wananchi wa Karatu. Toka siku ya Juma ngapi? Jumaa, mzee wetu aliyekuwa mbunge wetu kwa miaka 15 na katibu mkuu wa zamani wa Chadema Dr. Wilbrod Peter Slaa ambaye ameshikiliwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo nafikiri mpaka siku ya jana hajaachiwa mahakamani kwa dhamana, dhamana yake haijawa wazi. Kwa hiyo tunawaomba sana na tunaitaka serikali imwachie dokta yule mzee. Ni mtu ambaye ametumika ndani ya nchi hii, ametumika kama katibu mkuu wa Chadema, ametumika kama balozi wa Tanzania kwenye nchi mbalimbali huko nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana heshima yake, lakini umri wake kwa kweli hauruhusu yule mzee kukaa mahabusu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo na hakuna sababu yoyote au kosa yoyote ya wazi ambayo inaonekana kwamba yule mzee amefanya kosa au amefanya hatia yoyote. Lakini vinginevyo vile, hata kama angekuwa ametenda kosa, dhamana ni haki ya mtu, haki ya mtuhumiwa. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais, hebu amwangalie yule mzee. Yule mzee kwa sasa sio mtu wa kwenda kukaa mahabusu. Sisi vijana tuko tayari kulipia hiyo gharama kama wapigania haki. Kulala mahabusu, kwenda magereza, kwenda jela ni wajibu wetu sisi. Tuna nguvu ya kufanya kazi ya kuitumikia nchi. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais na tunavitaka na vyombo vya serikali, Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imwachilie mzee wetu Dr. Slaa. Dokta sio mtu ambaye ametugeuka. Yule bwana ni mzee wetu wa Karatu. Yule ni chifu hapa. Kwa hiyo hapa swala la uchifu wa dokta hayaangalii CCM, hayaangalii Chadema, hayaangalii, yani yule ni chifu hapa. Kwa hiyo kitu eleweke kwamba Dr. Slaa bana ni mtu ambaye wananchi wa Karatu wanamuelewa bila kuangalia itikadi ya vyama vya siasa. Hata aende CCM, hata aende wapi, bado anabaki kwa chifu wetu. Ni mtu ambaye sisi ametutoa mbali, ametutoa matongotongo. Karatu unaiona leo na Chadema unaiona leo, Dr. na mchango wake kwa 100%.
Lakini tunachoona kwa sasa ni kwamba chama kinapoa, chama kinakwenda kupoa. Kwa hiyo hatuhitaji tena Lissu na ni Mbowe kwa busara zake hizo za unazosema wewe. Si tunahitaji mtu saizi, kama mwanzo nilisema, tunahitaji mtu akusema wewe ni pumbavu, sio mtu akusema huu ni upumbavu. Mweleze mtu kile anachostahili
Mnahitaji kuunganishwa kama wanachama.
kabisa, na tunaamini
Lissu mnamuona na uwezo huo wa kuunganisha kama wanachama?
kabisa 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 kabisa.
Maana amekuwa mtu wa lawama sana kidogo.
Tusimtafsiri kwa sababu ya mitamko, tusimtafsiri kwa sababu ya namna mtu kiti kimemfika anatamani akitoe, lakini anapokaa mezani na kuzungumza na hoja za msingi na ana namna bora ya kuunganisha watu na kujenga. Na ili kudhibitisha hilo, hata mwanzo kabisa wa maridhiano, nani alikuwa na mkono? Mheshimiwa Lissu alikuwepo kwenye mazungumzo ya awali, kama mnakumbuka, alikutana na rais.
Wageuka na wageuka mwingine.
Aligeuka kwa sababu Alitaka maridhiano yale yawepo in written, lakini Samia na timu yake hakutaka kuweka in written, walitaka mambo simple simple fulani hivi, na ndio yametufikisha hapa. Tunakwenda kwenye uchaguzi kwa namna ambayo hakuna ile dalili tena ya maridhiano. Kitu ni kile kile, tunasema bora ile ya Magufuli alinyang'anya pap kuliko kuja kutuingiza kwenye kampeni, kwenye gharama, alafu hakuna uchaguzi. Waomba sana wapiga kura wote nchi nzima, wale wote wanaohisi Mbowe ni sahihi, tunaomba wa declare interest, watoke kabisa kule, waone Chadema mpya inahitajika kujengwa, na wawe wapole, wawe waungwana, kwamba wakati unamtaka Lissu, wakati huu tumruhusu Lissu atuongoze. Na tunaamini pitia mwenyekiti wetu mstaafu Mbowe ambaye anaenda kustaafu, yeye anaenda kuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo iko kwenye sehemu sahihi pia bado ya maamuzi. Na baada hapo mbele tutarekebishana, tutajengana.
Yes, ikiwa Mbowe atashinda kwa jinsi mtanyong'onyea sana.
Of course yes. Of course yes, kwamba tutanyong'onyea, lakini ndugu yangu mwandishi habari nakwambia wale wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Sisi hatuna sehemu tunaona tunashindwa.